Ni hawa. Yes, kwa majina ni hawa. Tumeona Wakenya wanajiuliza, oh, Mr. Power Power ameenda wapi? Oburu Odinga ameenda wapi? Mbona amepotelelea hivyo haonekani? Mimi kama Mkenya ambaye amefunguka macho, maneno ya huo mzee ni usu na sitaki kujua. Hata akipotea potea akiendanga, hata wakimchukua wapotee na yeye, mimi hiyo inisumbui.
Aichwadi. Ichwadi.
Hii ni kwa sababu gani? Oburu Odinga senator amekuwa akisema akijigamba sana ati yeye ndio youth leader na hajaisimama na watu kama sisi kama mayouth. Sasa hiyo Oburu Odinga angekuwa amesimama na sisi kama mayouth, singekuwa kwa microphone, ningekuwa mahali pazuri saa hii. Yeye ndiye anajiita youth leader, na wakati tunaenda kwa maandamano tunapigwa rungu, malisasi, tunawindwa kama wanyama. Oburu Odinga hajaitokea na akaongea kwa maandamano, hawezi enda. Yeye pia ni muoga chini ya maji na anajiita youth leader. So mi sijui ni kiongozi mgani huu mwenye wa Kenya mnafuata mkisema ati ni youth leader. Hiyo hata uendelee kupotea upoteange kabisa. Hata ukiwa unaonekana tu, mimi sioni manufaa yako. Kama kazi yako ya kusimamia ma youth kama youth leader, hiyo cheo kidogo imekushinda. Hiyo deputy president yenye unasema ati upatiwe power, utawezana nayo? Hakuna kitu unawezana nayo. Wewe endelea kuimba maneno ya power power, na ukisema weka mawe ni kama tuko kwa mjengo. Very soon utawacha hiyo kazi ya useneta na uende kwa mjengo, kwa sababu inaonekana nyota yako iko kwa mjengo, iko kwa kuwa kama youth leader hii Kenya. So mimi nashangaa huu ni nani tunafuata? Mtu ambaye sasa mayouth wengi hawana empowerment, wengine wamekuwa goons, wengine wamekuwa wezi, wengine wamekuwa wauaji na wengine wakakuwa abductors. Vitu kama hizo. Oburu Odinga na akili yake ndogo kama ya panya, hata akiitwa interview haezi ongelelea maneno ya youth. Tuliona ndugu yake akiwa uhai before akufe, alishikilia kijana mmoja. Saika Samuel anasikia vizuri kwa serikali. Oburu Odinga amechukua nani? Hakuna. Na anajiita youth leader. Hiyo youth yenyewe hadi nashuku hata hujui kuspell hiyo jina youth. Wewe uko hapo kwa ajili ya matumbo yako na kushughulikia watu wa ODM. Endelea kupigania ODM. Tutaona kama hiyo ODM ndio itakuweka kwa debe. Kura za wananchi ndo zitakupatia power. Na juu saa hii umeturuka. Hautaki kusimama na sisi, tutaona hiyo power venye utapatiwa. Hakuna power yenye unaweza pewa hii Kenya. Sasa hii power yenye utapewa tu ni ujipawa peke yake. That's why nilikuwa naona hadi Kasongo na kumok. Ameenda kwa nchi nyingine, anasema ati kuna jamaa huko Kenya anasema maneno ya power, Kasongo anasema alafu anacheka. Hiyo ni mockery. Kumaanisha wewe hata kama Wakenya watambui Kasongo na Oburu aekwe hapo na Kasongo, bado Kasongo anaweza ose huo jamaa kabisa. Huo jamaa na nyota ya uongozi, ajui nini alichaguliwa aekwe hapo. Yeye mwenyewe kazi ilishamshinda, sasa ni kupigania watu wengine wazee, na sisi tunasaulika. Alafu mwishowe mnasema ati youth for youth, ati wewe ndio youth leader, ati nyinyi ndio mnapigania venye sisi wa youth tutasaidika hii Kenya. Endelea kutudanganya. Sasa si kama Kenya ya kitambo. Wakenya wanajua Kenya wanataka na wanajua ni viongozi wangani, wangapi na wagani watawasaidia na wanaweza badilisha maisha yao na kufanya Kenya ikuwe Singapore. Huyu mtu kutoka Siaya sikuja hapa kuwadanganya. Huyu ni mtu tu ametumwa, anasukumwa sukumwa na wenzake wa ODM. Enda hapo wewe pia upate power. Na ukimwangalia jamaa ameenda miaka mingi hana power. So nikiangalia mtu kama Oburu na mhurumia. Wana ODM pia nyinyi hamuna akili. Mungechukua mtu ambaye miaka yake iko at least. Mtu ambaye mwenye hata akienda kwa debe na Kasongo at least anaweza toa Kasongo. Mtu kama Oburu Odinga hadi kura ikiibiwa haezi ona na haezi jua. Ukiangalia hadi macho yake haoni vizuri. Sasa kuona kama kuona peke yake ndio imemshinda.
Imetosha.
Kuchukua mercenaries weke hapo kwa ballot, waangalie kura isiibiwe ataweza. Kama kuona peke yake imemshinda. Wewe Oburu, wewe, hiyo mchezo yako hatutaki this time round. Enda utafute watu wenye hawajui siasa Uko kwa kaunti yako uende wadanganye na wenye si wa Kenya. Sasa sisi tunajua kenye tunataka na ndio kwa maana tuko kadi.
Round up, round up.
Usipochunga hiyo cheo utatolewa, mtu mwingine achukue. Jina ni hawa.